Naam, naitwa GLANT BOY bana, ya siyasikia la mkuu huwa huvunjika mguu. E bana, ni kichekesho ama ni huzuni nawaletea. Kuna mada moja, kijana mmoja ambaye anaitwa Fiso, ambaye yeye ni mpiga picha, aliwahi kwenda kupiga picha sehemu moja anaitwa Mahueni. Mahueni bwana, kule sheria zao kwamba anatakiwa uwe na kibali special ambayo unaweza ukapiga picha na unaweza na ni picha ambazo unaweza ukazipiga kwa muda. Bana, kijana huyo siku moja alienda huko Mahueni. Kufika kule aliamua kujipigia picha ambazo ni maeneo ambayo mazuri sana. Ile eneo ilikuwa ni eneo fulani ambalo ni la mbuga. Bana, kijana huyo kilichomkuta ni kitu ambacho huwezi kuamini kabisa. Yeye alizani kwamba labda maneno ni ya watu, ni labda ni kitu gani. Wakati anapiga picha, alipiga picha nyingi sana, kama picha 300 400 hivi, lakini ghafla kamera yake ikamwambia bwana, storage iko full. Alishangaa sana kwamba hii ni nini, picha tu kwamba storage iko full. Akaona so case bana, ngoja mimi nijaribu kufuatilia labda miayusho, unajua watu wanazungumzaga sijui na nini. Mara katika pita pita zake akakutana na mzee mmoja hivi ambaye akamwambia, kijana, je, waelekea wapi wewe? Akasema, mzee wangu bwana, mimi hapa nilipo naelekea kijijini kwa sababu kuna mazingira ambayo nilikuja kupiga picha huku mbugani, lakini nikaona bana, nikaona kwamba mazingira huku ni magumu kwangu, kwa hiyo kamera yenyewe imezima, kamera iko full sina nini. Mzee akamwambia, je, ujio wako kuna taarifa yoyote ndani ya hiki kijiji kwamba labda umepata kibali cha aina yoyote? Akasema, mzee bana, mimi kibali hapana, sikufuatilia, kwani hii nchi si ya kwetu bana. Mzee alicheka sana, akamwambia, kijana, nikwambie kitu kimoja, hakika hautoamini kitakachokukuta. Yule kijana akaona wazee bana na mambo ya kizamani hapana. Basi yule kijana alinyanyua miguu yake na kwenda kijijini. Kweli alifanikisha kufika kijijini. Alipofika kule kijijini akawasha kamera, kamera ikaonekana kwamba iko vizuri, haina kitu cha aina yoyote ambacho kuonekana kwamba picha zimo za kutosha nini, na kamera sio full. Kumbuka mwanzo wakati anatoka kule aliona kamera imemwandikia storage ziko full, akaona no, hamna shida, hamna shida. Bana, alichokifanya yule jamaa akatoka pale akaona hapana, sijamalizia footage kadhaa, ngoja nirudi zangu kule sehemu husika nikaendelee kupiga picha. Basi bana, kufika ile sehemu husika, yule kijana kilicho alichokikona kifanya kufungua ile kamera, akaona zile picha za mwanzo zimo, akaanza kupiga picha. Lakini wakati anapiga picha, alipiga picha nyingi sana tofauti tofauti, picha za wanyama, picha za msitu, picha za nini. Kilichokuja kutokea, akiziangalia zile picha bana, akaona da, hizi picha ni kali sana. Lakini cha ajabu, ndani ya dakika 2 akashangaa sana, ile kwenye kioo cha kamera display kuna damu zinatoka bana. Unajua nini, sometime unajua tu tunaheshimu sana mazingira ya watu bana. Unajua unapoenda mambo ya tamaduni, tamaduni zipo ndugu yangu. E bana, unajua jamaa alichokifanya akaona da, bana, hii ni issue gani? Alimpigia simu rafiki yake mmoja hivi. Rafiki yake alipopokea simu hakuamini kitu kilichotokea. Rafiki yake aliongea sauti moja tu, bana, halo. Mara sauti simu ikakata. Kukata kuangalia network iko down sana, akaona hapana, ngoja nirudi zangu tena kijijini. Aliporudi kijijini, alichokiona mbele yake hakuamini. Aliona kuna watu wengi sana ambao na vumbi kubwa kiasi kwamba zile nyumba ambao mwanzo alienda alikuta kile kijiji, lakini baadaye wakati anarudi anaona watu ni wengi, lakini wote wamevaa shuka ambayo ina mashuka ambayo kama ya Kimasai ambayo ya aina moja. Jamaa alishangaa sana mbele yake, akaona hii ni nini? Ni macho yangu au la ni nini? Mara akasikia sauti inamwambia, fumba macho, fumba macho, fumba macho usione mbele yetu. Jamaa akaona hii inawezekana ni maigizo bana, labda naota. Akaona sio kweli. Jamaa akafumba macho. Alipofumba macho, alipofumbua akajikuta yuko mjini ndugu yangu, ndo kwanza safari inaanza. Da, ile ishu kwake ikamshangaza sana, akaona hii kitu inawezekana labda nilikuwa ndo nimelala nilikuwa naota kweli bana. Wakati anatoka town sasa, kumbuka mwanzo ilionekana kwamba yule jamaa alishafika kwenye mbuga na alikuwa ni mtu ambaye yale matukio yamemtokea live, lakini cha ajabu Tunakuja tukio la pili kwamba inaonekana jamaa yuko mjini, ndo kwanza anaanza safari ya kwenda wapi? Kwenda kwenye ile mbuga. I say, unajua bwana, dunia na mambo mengi sana. Dunia hii kuna vitu vingi sana vimeshika ndugu yangu. Unaweza kawa usiamini, lakini amini, mambo ya miujiza yapo mengi sana, mengi sana. Kuna vitu unaweza ukahadisiwa na unaweza ukaona kwamba la, hapa mimi bwana wananipiga wana, hapa wananiongopea misemo ya washikaji wao bwana, tumepigwa hapo, tumepigwa, lakini dunia ina mambo mengi ndugu yangu. I say, yule bwana alianza safari yake, kaona hapana, mimi siwezi kurudi nyuma. Wakati yupo kwenye gari, kuna mtoto mdogo sana akamwambia, brother, unaenda wapi? Akamjibu, naenda mnakoenda nyinyi. Akamuuliza swali la pili, unaamini safari yako utafika salama? Akamwambia, dogo, wewe ni mtoto mdogo sana, unaona nini mbele yetu? Akamwambia, sikia bro, hata hili gari tulilolipanda hili sio gari, na ukitaka uamini kuna sehemu gari itasimama, alafu hiyo kamera yako piga picha hii gari, alafu niambie, angalia hiyo picha ni nini? Hakika yule bwana aliona huu ni uongo. Basi ukafika sehemu wale tuseme makondakta wakaanza kusema, jamani, hii ni sehemu ya kuchimba dawa, watu shukeni tuchimbe dawa, dakika kadhaa nini tuwai kurudi, tuwai tuondoke poa. Huwezi amini, yule bwana wakati anashuka, aliposhuka tu akajisaidia nini, akamwona okay, so case, ngoja mimi nipige picha nione je, huyu dogo anachoniambia ni cha ukweli au ni maneno ambayo tu ya kizushi au dogo anazingua. Hakika huwezi amini, yule bro alipiga picha. Alivyopiga picha tu, alichokiona mbele yake kwenye ile kamera hakuamini. E bana, unajua nini itakuwa kwa hili swala tujifunze vitu wanangu. Unajua sometime mtu unapokuwa mjini nini usione kwamba ndo ile mimi niko zangu town nini, basi mimi nitaamua tu popote nitakapoenda nitafanya mambo yangu. Sometime protocol tufuate ndugu zanguni. E bana, huyu jamaa kuna vitu vingi sana ambavyo amevikuta, yani amekutana navyo kwenye safari yake ya maisha na safari yake ile ya kwenda kupiga picha. Unajua huyu jamaa, I say ni story ndefu sana ambayo one day nitaendelea kufuatilia na nitawahadisia wanangu, lakini usisahau kusubscribe. E bwana, hii ni Glant Boy, hii ndio Glant Boy TV. E bwana, tuko pamoja sana.